Za mapenzi ziko kwa ndani hazionekani, nimpendaye hakubaliki, sasa nifanye nini? Na moyo uko radhi niishi naye popote hali, huku wazazi huku mimi.
Nafsi yangu ilikuwa haitaki kuamini, japokuwa wengi walikuwa wanafahamu wewe umekufa. Kikweli najisikia kama nimezaliwa upya. Alafu Chris, kwani hutaki nyumbani kwenu wajue kuwa umerudi?
Najua unatamani kulijua hilo, lakini kwa sasa sio muda sahihi. Pindi muda utakapofika nitakueleza kila kitu. Tambua tu nakupenda sana.
Kikao tena. Au mnataka kufungua kilinge?
Muda mwingine unatakiwa uwe binti mlokole, eh? Kama unataka kujua nini tunaongelea, kaa basi chini mdogo wangu ujue. Kaa basi. Zuu. Huyu unaomuona hapa anaitwa Chris. Ni mchumba wake Sikitu. Alikuwa anaishi huko South. Sasa hivi amerudi, anakuja kukaa na sisi hapa. Ila kwao hataki wajue. Nadhani unanielewa. Na zile njaa zako, shida zako za kutuletea mabosi matapeli kutaka kutapeli mji wetu zimeisha. Mgao wako utapewa. Si ndio Chris? Eh?
Eh?
Ndio hivyo. Awaga apendagi kuongea. Kakuelewa wewe baba.
Makubwa nicheke mimi ninenepe. Wewe mtoto wa ushuani unakuja kuishi hapa Uswahilini eh? Sio shida zangu. Yaani iko hivi, mimi ninachotaka nipewe mgao wangu. Hayo mambo mengine mimi hayanihusu.
Hebu acha hizo dharau zako. Chris ana uwezo kukupa pesa yako yote kesho asubuhi. Si ndio eti baba eh?
We Chris wewe. Nisikilize. Huo umetoka South Africa, huo umetoka ushuani, mimi sio shida zangu. Ninachotaka kesho asubuhi kabla jogoo hajawika, unipe pesa zangu nimwagike kivyangu. Eh. We koma wewe, usinyamazishe. Unanyamazisha wewe kama nitakukata makofi sasa hivi. Nyie mabwege nini?
We Zuu, mpigie nini mwenzio makofi muone. Huko yamemshinda kuja kututia matatizo tu.
Wewe utakuwa unalala hapa na hii shuka ya kujifunika.
Nitalala na nani?
Baba, hata kama hatuna maadili, lakini huwezi kulala na Sikitu, maana hujatoa mahari wala hujamuoa. Na umekuja muda mwafaka. Humu ndani alikuwa analala Butua pamoja na Kaniki. Butua yuko hospitali, Kaniki yuko mahabusu. Yaani baba, umekuja muda mwafaka. Haya baba, usiku mwema.
Mama Chris, hivi una taarifa kuwa Chris amerudi hapa nchini?
Chris amerudi? Yuko wapi na anaishi wapi mwanangu?
Mimi nadhani atakuwa anaishi huko huko mtaani, anatangatanga tu na kuzurura bila mpango wowote.
Baba Chris, yule ni mtoto, inabidi tumtafute, maana hatujui yupo kwenye mazingira gani na ana hali gani mtoto wetu.
Kama aliweza kwenda South Africa, maisha yakampiga na kurudi hapa nchini, Hivyo hivyo, mwache atangetange mtaani, maisha yakimpiga atarudi hapa nyumbani, na ndipo atakapokuja kujua umuhimu wa wazazi, nini tunamaanisha.
Tatu wangu. Ah, Tatu nakupenda sana.
Pole, lakini umeyataka. Unawezaje kuingia chumbani kwa mke wa mtu? Na isitoshe.
Ilioni kibirikizi. Au umefuata nini hapa? Eh? Yaani umeona kule nyumbani mlivyompiga haijatosheka kwa sababu hajafa. Mkaona haitoshi, akakuagizia tena uje kummalizia hapa hospitali, si ndio? Hivi mna nini we mtoto wewe? Sasa nakwambia hivi, toka hapa, sitaki hata kukuona, na siku nikikukuta hapa nitakachokufanya wote mtagawana majengo hapa. Bwege wewe, toka! Umefuata nini humu? Ibilisi mkubwa, hebu toka Ziraili wewe. Unataka uniulie tu mwanangu. Lili tasa kweli, na siku ungeingia leba ungejua uchungu wa mtoto. Wallahi usingenipigia mwanangu kiasi hiki.
Yaani huyu mwanamke ana roho mbaya kangariba.
Ah, jamani msimseme Tatu wangu, tutagombana sasa hivi hapa.
Butua baba, wewe ndio wakuongea maneno kama haya eh? Hujionee huruma wewe mwenyewe, humuonee huruma mamako. Hebu niangalie mamako ninavyoteseka, niangalie mamako ninavyoumia ndani ya moyo. Hivi unajua uchungu wa mtoto baba wewe? Huyo unaosema tusimseme ndio yeye aliyosababisha mpaka umekuwa kwenye hali kama hiyo. Mwanangu, una nini wewe?
Sio yeye, ni ile libaunsa lake, hana makosa yoyote yale. Hana kosa lolote mama.
Sawa, tuondoke dada. Huyo tatu wake ndio atakayemletea uji hapa.
Ah, sasa
Samahani mzee wangu kama nitakuwa naingilia programu zako, lakini nilikuwa naomba muda mchache kidogo, kuna maongezi nataka tuongee.
Zungumza.
Kuna mchezo mnachezewa wewe na Baba Grace, na anayecheza huo mchezo ni Noah.
Asante sana. Pia nakushukuru kwa kunipa taarifa nyeti kama hizi. Ulikuwa unahitaji kiasi gani kama malipo ya shukurani zangu kwako?
Asante sana mzee wangu, mshahara mnaonilipa unanitosha sana. Kwa hiyo mtu yoyote anayejaribu kutia doa katika kampuni, basi huyo ni adui yangu, yaani sawa sawa na mtu kutia kidole kwenye mboni zangu. Shukrani sana mzee wangu.
Unaweza kwenda.
Asante.
Dokta, nakuomba samahani, nipimie mwanangu, namuona kama hayupo sawa. Nisaidie kwa hilo dokta.
Mama, kwa vipimo ambavyo vinaniletea hapa, huyu mgonjwa anaendelea vizuri kabisa na unaweza ukaondoka naye kabisa. Hana matatizo yoyote. Maana nimemcheki afya yake hapa, yuko vizuri, hata maungo yake hajakoa, yuko vizuri. Sasa mama, hapa nilikuwa nimeshatoka na bili yenu. Naweza nikawakabidhi ili mkaona ametumia gharama ya shilingi ngapi.
70,000 dokta. Hizi hospitali za siku hizi zimechezesha vikoba.
Sasa mama, mbona ni pesa ya kawaida sana hiyo? Ni pesa ya kawaida sana kwa hospitali yetu sisi, ni ya kawaida sana.
Dokta, asante kwa ukarimu wako, ila nakuomba kwanza twende tukajadili familia.
Dokta, katika kosa utakalolifanya usiwaruhusu ndugu zangu watoke nje. Hawarudi hawa.
We koma we.
Mimi nilijua 8,000 au 7,000. Eti 70,000. Yaani wao wanaona hela inapatikana kirahisi rahisi sana.
Makaniki, mimi unavyoniona hapa nimechoka leo na akili, maana hata sijui nifanye nini. Mimi mwenyewe sijawahi kuishika 70,000 kwa pamoja. Leo hii wanaenda kuitaja hiyo hela, mimi nitaitoa wapi? Nitaingilia wapi? Nitafanya nini? Au nifanye kazi gani mpaka mwanangu atoke humu? Mdogo wangu
Dada, twende nyumbani, tukipata tutarudi.
na mgonjwa
Tunamtelekeza kwa muda. Na chakula pia tusimletee, maana tukimletea tutaulizwa hela, tutazipata wapi sisi? Au wewe unalionaje dadangu?
Mimi naishia hapo.
Ha? Kwa nini?
Maana ndugu zako wachonifanya siku ile kunishika mkono kwenye kula. Nikienda huko ndo kwa sipati usingizi maana mwenzio nimechoka.
We.
Yaani nyama hizi vitu nilokutana nao jana, nyama zote zinaniuma za mwili.
Aha. He, shoga yangu, umekutana na jitu lenye miraba saba, si ndio? Mnaambiwa siku zote kama afya zenu mgogoro, msiende kuchukua wanaume wanyanyua vyuma. Umeenda kuchukua mwanaume mnyanyua chuma. Haya, tabu umepata wewe. Nataka six pack. Matokeo yake ndo haya.
Hichi ndo ile ilizi ile tuliopewa kule kwa mganga.
Mimi sijatupa hapa ilizi. Mimi ilizi nimeifukia kwenye shimo. Sio, unanielewa hivi? Mimi nitupe ilizi hapa, mimi nimekuwa mwendawazimu? Hii sio ilizi yangu.
Hapana Zuu. Ilizi ni ile ile tuliopewa na mganga kule ndani. Hivi Zuu, unataka kujua kuonekana wachawi?
Mbona nilichimba kule? Njoo. Njoo bwana, njoo. Udugu. Nilifikia hapa.
Mimi si nilikwambia lakini.
Sijui nani kaifukua. Hivi ni nani ananiingia katika mambo yangu jamani? Kuna watu wananitafuta eh? Niliifukia hapa kabisa. Huyu ni nani?
Mimi ndio nimeichimbua hiyo dawa.
Unasemaje?
Nimeichimbua maana nimeona haina faida yoyote, nachanganya watu tu humu ndani.
Yaani wewe ndio umefukua, si ndio? Nisikilize nikwambie wewe mtoto. Wewe mtoto unanitafuta sana. Sasa nataka nikupige, alafu uende ukamwambia mama yako akija na yeye nampiga. Pumbavu wewe. Kumbe unijui unanichukulia poa, si ndio? Wewe unanichukulia fresh baridi, si ndio? Wewe unanichukulia poa.
Piga huyo. Mkungute Zuu huyo. Hilo lijeuri kama wazazi wake lipige. Zuu bwana, pige bwana. Lipige lio vipi? Toto jeuri hili. Pige bwana.
Wewe nani utamuua mtoto?
Hili linalombaya kama wazee wake hili.
Wewe wacha utakuja kuua ndugu yako. Nyie mbona mna
Wewe unanichukuliaje? Wewe unanichukulia fresh, umenizoea sana, si ndio?
Sawa mwanangu kakukosea, ndio umpige mpaka umvilishe damu hivi? Ulikuwa na nia gani? Unataka kumuua mwanangu?
Nilikuwa namfundisha adabu kwa sababu hawezi kunivunjia heshima. Hivi wewe unaweza kutaka kupigana na mamako? Nimempiga ili akae sawa. Mimi huyu na mzao kuna tafuna Big G, ananiletea upumbavu mimi.
Sawa mama mdogo, hujakatazwa kumpiga, lakini ndio umpige hivi.
Unataka nimpigaje na wewe? Mwenye pua ya Kisomali. Unataka nimpigaje?
Si unampiga hivi.
Pumbavu nini? Nitakukanda.
Wezo. Sawa, umesema huyu mlikuwa mnapimana ubavu. Haya, na huyo mzee watu alikuja kugombelezea na umempigia nini?
Tena wewe ndio usiongee kabisa, kaa kimya wewe. Yaani una bahati, nitaka nikupige nikutoe meno ya sebleni nikuachia chumbani. Ili ukiwa unakuja kwenye vikao vya familia ushindwe kuzungumza. Bwege wewe.
Hivi wewe, mimi nakuaminia katika mji huu, unakubali unapigwa na huyu?
Kazi sasa imeanza.
Naona harufu ya kipigo tu inarudi tena upya kama juzi na jana. Yaani nasikia harufu ya damu, ni kama mwanamke keshapata mimba.
Mama, pikipiki hapa mnaenea wote.
Hapana, siendi mimi, anaenda mwanangu.
Ah, okay, tuondoke dada.
Unaniona mama yako jinsi ninavyokupambania, silali eh. Kasome mwanangu, vishawishi havina maana. Achana na hawa, sio akina Chandimu, sio wanani, hawakufikishi popote. Sawa mwanangu.
Sawa mama, nitasoma. Unajua mimi sipendi upuuzi.
Haya, mimi nikutakie safari njema.
Sawa.
Mama kwanza shikamoo.
Marahaba.
Nimekuja kumuulizia binti yako huyu Masa.
Kumbe hajakuaga eh? Sawa sawa, haki yake kutokukuaga, kwa sababu hata yeye alikuwa hajui siku ya kuondoka. Nimemfanyia surprise tu, nimemsafirisha akashaondoka chuo.
Mi naamini maneno yako yanamaanisha kabisa kwamba Masa ameondoka. Na kwa nini sasa mama umefanya hivyo?
Nimefanya hivyo kwa ajili yako. Mwanangu amerudi hapa na muda mchache tu na ushamzoea. Ndio maana nimemwondoa haraka haraka hapa anavyokuambia, ndio natoka kituoni, mwanangu kashaondoka. Sitaki kabisa mazoea na binti yangu.
Huenda kutokana na situation jinsi ilivyo ikaonekana mimi ndo nimemzoea mwanao, lakini nisingemjua Masa bila yeye kunizoea mimi. Kwa hiyo mi naamini maamuzi ambayo umeyafanya yako sahihi sana mama, lakini binadamu tumeumbwa na kitu kimoja kinaitwa mazoea. Ndio kitu pekee ambacho utakuwa umekiacha kama kovu katika moyo wangu, kwa sababu tayari nilishatokea kumzoea sana mwanao. Naamini Mwenyezi Mungu huwa analinda kutokana na mazingira, na huenda amekuonyeshea maono juu yangu mimi na mwanao.
Kwa hiyo itaka mwanangu nimwache ili umharibie maisha, si ndio? Chezea mabinti wengine, kwa binti yangu sitaki. Nataka asome mpaka mwisho. Unajua namsomesha vipi wewe? Au unavamia vamia tu?
Kwa majina mama, mimi naitwa Chandimu Ugwadu, mashine ya umbea, na lengo la mimi kuwa na binti yako ni kumtia mimba kama ulivyosema. Nilitaka kweli nimharibie usichana wake, umeona eh? Na katika kumharibia usichana wake ningemharibia kweli kweli, kwa sababu mimi kwetu tuna mbegu ya mapacha, yaani tukizaa watu wachache tumezaa 6, sisi tunagonga 12, 8, 4 mpaka 2. Umeona eh? Kwa hiyo umecheza kama Pele mama yangu. Asante sana. Goodbye. Kwa hilo nguo yako ulovaa, radi ikija upone.
Kwenda bwana.
Naenda.
Sasa baba, itakuwaje kama kunaga maandazi ya watu?
Dada, maneno gani sasa hayo? Haya baba, nenda kapumzike. Dada, matajiri ndio alivyo, wanapenda kupima imani zetu, kama tunaweza kuishi nao wakiwa hawana au vipi.
Mi nakubali, nasubiri matokeo.
Yaani nimefurahi kumwona Chris.
Ah?
Sidhani kama kuna lazima wewe kwenda huko, na sijui kwa nini unang'ang'ania. Sasa ukaenda huko alafu akakufanyia ubaya,
Kama
kukuwekea sumu.
haiwezi kuwa rahisi hivyo. Hebu acha niende kwanza, nikajua nafikiria nini na familia yake.
Nahitaji kujua kuwa wewe ndio unahusika na malazi ya Grace.
Hapana, sihusiki.
Sasa ni nani anayehusika?
Anayehusika ni Chris.
Sasa mbona wewe nilikuona ukifurahia malazi yake? Au una ugomvi naye?
Mimi sina ugomvi na Grace, ila na ugomvi na wazazi wake. Na anayopitia Grace kwangu ni furaha tosha, kwa sababu najua wazazi wake wanaumia sana.
Ni ugomvi gani uliokuwepo kati yenu unaopelekea kufikia huko?
Inaonekana unataka kujua kitu. Ngoja nikupe story tamu yenye maumivu.